Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha mwezi Aprili tumewashikilia watuhumiwa mbalimbali 324 kwa makosa mbalimbali ya mauaji, uvunjaji, unyang'anyi, utapeli kwa njia ya mitandao pamoja na wizi wa mali isafirishwayo na madawa ya kulevya pamoja na pombe haramu ya moshi, aidha na makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia walimu wawili, mwalimu mmoja kutoka shule ya Jitegemee Dodoma anayeitwa Christopher Peter mwenye umri wa miaka 39 na George Ngalia, huyu ana umri wa miaka 42, ni mwalimu wa shule ya msingi Mnyakongo. Hawa wote wanashikiliwa kwa utapeli wa kujifanya wao ni watumishi wa Wizara ya TAMISEMI na kwamba wanatoa ajira za serikali na pia mikopo ya serikali. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limewakamata hawa walimu mji mdogo wa Mbalizi wakiwa na vitu mbalimbali, vitambulisho vya NIDA, simu mbalimbali 5 pamoja na kishikwambi kimoja, simu ya Samsung moja, laini 16 za mitandao mbalimbali na zenye majina ya watu tofauti tofauti waliosajiliwa. Aidha, kwa mwendelezo wa misako tulioifanya kwa mwezi Aprili, tunawashikilia watuhumiwa 9 wanaojihusisha na matukio ya wizi wa mali isafirishwayo ambayo hushusha mizigo ya mali kwenye malori ya mizigo yanayokwenda nchi ya nje kama Zambia, DRC Congo, Malawi na Afrika Kusini, na hasa hushusha mizigo hiyo kwenye milima ya Mlima Nyoka, mlima wa Iwambi, mlima wa Igawilo na Tazama Mabloku. Katika upekuzi tumewakamata watuhumiwa hawa 9 wakiwa na mali mbalimbali ikiwepo magodoro 7 mapya, ndoo 5 za mafuta ya kula au ya kupikia aina ya Mo yenye ujazo wa lita 17, mifuko mitupu ya sandarusi ipatayo 1000 ya kampuni ya Azania, TV moja aina ya Haya yenye inchi 43, mabegi 7 ya nguo na manukato mbalimbali, doti 6 za mashuka pamoja na ndala pea au jozi 6. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakitumia pikipiki katika kusafirisha mizigo hii ya wizi kwenye wanaoshusha kwenye milima. Kwa hiyo tumekamatwa na pikipiki 6 ambayo pikipiki moja ni MC 113 BTS, hii ni aina ya Boxer, MC 799 DDE aina ya Boxer, MC 594 EFN aina ya King Lion, MC 375 CVW aina ya Boxer na MC 274 CQB aina ya Boxer na MC 774 DMC aina ya Boxer. Jitihada zinaendelea za kutafuta kujua umiliki halali wa hivi vyombo na tumewasiliana na mamlaka ya mapato TRA ili kuweza kupata umiliki halali wa hivi vyombo ni vya watu gani au pia ni vyenyewe ni vya wizi. Wakati huo huo, jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa mmoja anayeitwa Joshua Godwin mwenye umri wa miaka 37. Huyu ni mkazi wa Ubaruku wilaya ya Mbarali kwa tuhuma za kupatikana na mali ya wizi ambayo ni mtambo wa sola kampuni ya Zola, akiwa na solar panel 4 inchi TV ya inchi 43 aina ya Zola na feni moja, taa mbili za sola, chaja, sola chaja na mashine moja ya kunyolea. Sambamba na hilo, katika kudhibiti ajali za barabarani, kama tunavyofahamu mkoa wa Mbeya huo una matukio mengi ya ajali za barabarani. Tumeweza kuwafungia madereva 9 leseni zao za udereva kutokana na makosa mbalimbali ikiwepo uendeshaji wa hatari na wa mwendo kasi, lakini kusababisha ajali zenye vifo pamoja na kuendesha wakiwa wamelewa.
Hata hivyo, kutokana na zoezi hilo tumeweza kukagua magari 18,296 na kubaini magari 123 yakiwa na ubovu mbalimbali ambao tumeweza kuwaelimisha na kuwataka wamiliki na madereva wa magari hayo 123 kuyarekebisha na ndipo waendelee na safari baada ya kuyarekebisha. Pia katika misako hii ya mwezi huu wa Aprili, mwezi Aprili, tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali wapatao 36 kwa kujihusisha na kuwa na madawa ya kulevya aina ya bangi ambayo jumla ya kilo 23 na gramu 835, lakini pia watuhumiwa wa gongo au pombe ya moshi zipatazo lita 209. Sambamba na hilo, tumeweza kukamata na kuharibu miche ya bangi ipatayo 162. Pia tumekamata magendo mbalimbali yenye thamani ya shilingi milioni 6,300,000 zikiwepo vipodozi vyenye viambata vya sumu, mayai na sukari katoni 96 na pikipiki 5 zinazotumika kubebea mizigo hiyo. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wote kwanza kushirikiana na jeshi la polisi katika kudhibiti uhalifu na kutoa taarifa za wahalifu. Lakini pia tunawaonya wananchi waache kununua mali ambazo hazina risiti. Hizo ni mali ambazo za wizi na waweze kutoa taarifa. Lakini pia tuwatake wananchi, tunawataka jeshi la polisi na kuwashauri kwa sasa, kutokana na dunia ilivyo inavyoendelea kwa sayansi na teknolojia, tuweze kutumia vitu kama GPS, pikipiki au TV. Tukiweka GPS, uwezekano wa kuvipata unakuwa ni rahisi kutokana na mfumo huo. Lakini pia kwenye nyumba zetu tuweze kufunga CCTV kamera. CCTV kamera zinasaidia hasa kwenye upelelezi na kuwapata wahalifu, hasa kwenye hayo makosa ya uvunjaji ambayo tunayapata.